Hapa ninaye mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo. Moja ya jambo ambalo ofisi ya mkuu wa mkoa imemwomba ni kukaa na wafanyabiashara wenye nguvu upande huu wa Kariakoo na sehemu zingine na kuona namna tunavyoweza kuanza kuwakopesha bidhaa wale vijana wengine ambao wanatamani kuwa wafanyabiashara lakini hawana mitaji. Kwa mfano, anayetaka kufanya biashara ya nguo, biashara za viatu, biashara za vifaa vya ujenzi, biashara za madawa pamoja na biashara zingine. Upo utaratibu ambao tunakusudia kuuandaa, ambao utaratibu huu mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu kwa maana ya mkuu wa wilaya, wakurugenzi madasi mpaka wenye viti wa serikali zetu za mitaa, tutakuwa ni wadhamini wa vijana wenzetu ambao wanatamani kuwa wafanyabiashara lakini hawana mitaji. Lakini jumuiya za wafanyabiashara wa Kariakoo wakiwepo pia na wenzetu wa jumuiya za wafanyabiashara wadogo wadogo watatusaidia ili tuweze kukopesheka, tuwadhamini vijana wenzetu waweze kuingia katika mfumo wa ajira, na hasa nyakati za usiku na hasa nyakati za mchana. Tukifanya namna hiyo, tukawa na vijana wengi ambao wanaweza kupata mizigo kwa milioni 5, milioni 3, milioni 1, milioni 2. Maana yake mtaji wa kijana moja utakuwa ni uaminifu, mbili, uchapakazi, tatu, kuwa na dira, nne, kujituma, tano, kuwa mbunifu na mwisho kumcha Mungu.